U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.
Bwana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Habari TV? I think uko better another time again. Subscribe kwa turn notification bell, unakuwa umefanya unyama sana. Hii hapa ni Habari TV, Mavatiko MC, dunia karibu yako. Bwana, ni baada ya kuguswa na tukio, sponsor Holey amemleta mkewe kama mwakilishi Mrs. Holey, baada ya kuguswa na tukio ambalo dada yetu Aline ambao mliliona online, sio jambo geni, kila mtu analifahamu, kila mtu anafahamu changamoto iliyomkuta katika hali yake ya kiafya. Na Mr. Holey amemtuma mke wake kama mwakilishi kumwakilisha. Kuna zawadi kidogo, mchango mdogo ambao ametamani umfikie dada Aline. Yeah, tutaongea naye mawili matatu, baada ya hapo tutamkabidhi kulingana na sponsor alichosema. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Siku yako imeanzaje leo?
Kwa siku ya leo ilikuwa changamoto kidogo. Kwa kuwa nilikuwa sijui nitashindaje kuhusiana na watoto. Ndio.
Vipi hali yako ya kiafya kwa sasa?
Ninashukuru Mungu kwa hapa nilipofikia, japokuwa bado na changamoto ya kidonda kijaisha. Ndio.
Matibabu yanaendelea kama kawaida?
Kwa sasa sina matibabu yoyote ile, nimekaa tu hivi. Ndio.
Unawezaje kujibeba pamoja na watoto ukilinganisha na hiyo hali ambayo unayo sasa hivi?
Yaani kiufupi nashukuru baadhi ya watu wanaojitolea kuwa wananisaidia kama unga, au za mboga, au kama wanavyokuja kunifariji fariji hivi. Ndio.
Katika hii situation ya watu kuondoka, labda umejiandaaje na maumivu ya magonjwa ya mwili?
Yaani sina ratiba aina yote ile, maana ikitokana sina sabuni, nguo zote chafu, sina begi la kufunga nguo, sina nitakapoenda kufikia. Yaani ni changamoto basi ya zingine. Ndio.
Bado hujajiandaa kivyovyote?
Bado kabisa.
Watazamaji wanatamani wasikie neno lolote kutoka kwako kwa sasa hivi kabla hatujaendelea na harakati zingine.
Kiufupi mimi naomba kama walivyonisaidia mpaka nikafikia kwenye hatua ya kuwa natembelea magongo yangu, wasinichoke, waendelee kutoa na moyo wa kunisaidia kama alivyoguswa yeye kaka huko, wengine wapate kuguswa tena. Nashukuru zaidi.
Nafikiri mmemsikiza dada yangu Aline. Nafikiri kabla tujaendelea na bila kumchosha, labda Mrs. Holey anaweza akawa na neno lolote kabla ya kuendelea na situation zote zile.
Nampa pole sana. Na mume wangu aliguswa na alivyoona interview yako alivyokuwa na kuhoji, akaguswa akasema aliumia sana. Aliumia sana na kidogo hichi alichotuma tuje kukukabidhi.
Okay, tunamgoja Mrs. Holey amewakilisha ujumbe wake kama alivyotumwa. Hata pia nawe mtazamaji wangu, inaweza ikawa una situation ambayo unaweza ukaguswa pia, unaweza ukatumia namba ambazo unaziona hapa kwenye screen kwa ajili ya kumfikia dadangu Aline. Nakwambia bado yupo kulingana na situation bado haijawa sawa kwa upande wake wa kiafya. Alright. Kumwambia neno lolote Holey pamoja na familia yake, labda kwa sababu unayemuona hapa ni mke wake, yeye yuko mbali kidogo, yuko mbele huko.
Nasema nashukuru sana kwanza kwa Kaulei mwenyewe, Mungu ambariki na Mungu ampe maisha marefu pamoja na familia yake. Pia asante kwa mke wake kwa kunifikia siku ya leo hapa na kunijulia hali. Na pia asante kwa pole.
Ila pia kuna baadhi ya watazamaji hawakujua situation ambayo uliipitia hapa katikati, wanatamani labda wangesikia tena kwa mara nyingine kupitia wewe mwenyewe kuliko kuhadisiwa, kuliko kufuatilia labda sehemu nyingine wakati washakuwa hapa kwenye U.S.A Habari TV.
Kiukweli mimi niseme nashukuru kwenye mioyo ya watu, ndio maana wamefanya nimefika hapa nilipo. Na japokuwa haijakamilika na matibabu hakuna, sasa kama jina Mrundi haruhusiwi kutibiwa hospitalini wala kupewa msaada wote ule. Kwa mimi inakuwa kipengele sana kwa sasa hivi kwenda kujiendeleza kwa kuwa uwezo sina. Ndio nimekaa tu hapo nyumbani, mazingira ya kidonda kuendelea na haribika. Ndio.
Hiyo hali ilikukutaje mpaka ukaingia kwenye hiyo situation?
Sasa hivi yapata sasa miaka 2 na miezi 4. Ilijitokeza tu ghafla mwilini. Ilikuja tu ghafla kama jipu, baadaye ikaja kuwa kama kidonda, nyama kuanguka anguka, na mpaka hapa nilipofikia baada ya kupata msaada baadhi ya watu.
Ndio.
Katika hiyo miaka miwili labda kuna sehemu ambayo walikuwa wanatibiwa tofauti na hospitali zetu hizi?
Ndio. Hospitalini hapo nilifika, nilifika Maweni, nilienda Kongo na nikapelekwa tena Burundi kwa msaada wa baadhi ya watu ambao walijitolea kunisaidia. Ndio.
Sasa hivi unaona hali haijawa,
Hali bado kidonda hakijafunga na mguu haufiki chini kwa kuwa nyama zilishikana kwenye mguu. Wala kushuka chini eti nyooshwe haiwezekani mpaka tena operation. Ndio.
Kwa hiyo katika hiyo hali unatamani watazamaji wakusaidie kitu gani ambacho unaona labda kinaweza kukusaidia wewe upate hata ahueni ya kurejea?
Kuwezekano wa kurejea, mimi naweza wangenisaidia labda nipate kianzio cha maisha kule na nipate uwezo wa kwenda kufanya, nimefikia sehemu fulani ambao nasema hapa nikisema natoka nafika kwenye mapokezi yao pale naweza kuanzia nipange au niishije, maana uwezekano wa mimi kwenda niseme nafikia sehemu sipajui na sijawahi kupafika.
Vipi baba wa watoto
Watoto yupo lakini sina mawasiliano naye.
kwa sintofahamu, labda mlitenganishwa kidogo kwa hali ambayo haieleweki
Ilikuwepo maana baada ya mimi kuzaa mtoto wangu wa mwisho hapa alienda tuko sawa, maana aliacha nishamzaa, alikuwa sio kwake. Kwa hiyo ilitokea kipengele yuko Marekani, akaamua tu aache na watoto hivyo. Na majizikati alijitoa kutokana na watoto wake wako uchafu na nani alipata kuwasaidia baadhi ya nguo mamake akaja na waletea hapa. Kuanzia hapo sijawahi kuwasiliana naye kabisa. Ndio.
mpaka leo,
Maana ilibidi nikalie kabisa.
yaani ni kama mmeachana.
Muda kabisa.
Pole sana.
Asante.
Nafikiri mtazamaji umemsikiliza dada Aline kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na nafikiri kuna kitu ambacho utakuwa umeguswa na ambacho unaweza ukajenga na ukapanga ukifanya kwa ajili yake. Namba unazoziona hapo kwenye screen zipo kwa ajili ya kumfikia dada Aline kwa uharaka zaidi kupitia U.S.A Habari TV. Mimi hapa ni Mavatiko MC, waga sitagi lesi, maana nimenyoka zaidi ya pasi. Nyuma ya kamera tunaye Brother Maros, anakuambia sisi kwetu roho mbaya ni 0%, labda watuchukie wao tu. Ciao.
U.S.A Habari TV tunakuletea dunia karibu yako.